Habari gani mtazamaji wa Mkubwa Media, kama ni mara yako ya kwanza karibu sana. Mr Pimbi hajakosea, tangu mwanzo amekuwa akitupa update na mimi nimekuwa nikijitahidi kukuletea update ambazo Mr Pimbi amekuwa akizitoa. Sasa imekuwa hivi, mzee wa fact bwana amekuwa ni mtu wa kwanza kuvujisha video, ambapo kwa namna moja ama nyingine inaonekana kabisa kwamba Mr Pimbi kuna kitu ambacho alikuwa anajaribu kuambia mashabiki zake, na mzee wa fakti ninampa credit kwa sababu yeye ndiye amekuwa mtu wa kwanza kutueleza. Sasa kuna video ambazo zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii na wengine wamekuwa hawajui wapi pa kuzipata. Ni kwamba kuna video ikimwonyesha Ibraah akiwa ukumbini na tunaona huyu mwanamke ni mpenzi wake na anaishi Ubelgiji, yani Belgium. Na kwa taarifa nilizozipata ni kwamba katika hiyo ndoa ya Ibraah au sio, pamoja na mwanamke ni kwamba gharama zote, yani ukizingatia ni kwamba Ibraah pale ameenda na begi lake tu la nguo. Maana yake ni kwamba begi lake la nguo, viatu, pengine nguo alizovaa, hakuna gharama ambayo pengine ametoa mfukoni kwa ajili ya kufanya harusi katika hiyo au sio, hiyo event au sio. Lakini pia kingine ni kwamba tunaona jinsi ambavyo wadaku mbalimbali katika hiyo harusi walikuwa chapo kumtumia Mr Pimbi, ambapo tunaona mmoja sema hiyo ni reception ndio alifunga kitambo, bora akachukua mtoto wa kishua. Manake wengi wanasema kwamba ukipata nafasi usiichezee, na Ibraah amepata nafasi na hajaichezea. Hajaichezea kabisa, na kwa namna moja ama nyingine ilikuwa ni harusi ambayo inaonekana kuwa ni ya kifahari kabisa, lakini pia imekuwa ni ya siri kwa sababu kwa namna moja ama nyingine hakuna aliyemsindikiza Ibraah kwa sababu hakuna ndugu jamaa wala marafiki, na zilizo chini ya carpet ni kwamba hata mamake mzazi ameshindwa kufika pale kwa sababu ya alikuwa anaumwa. Alikuwa anaumwa. Kwa hiyo tunaona Ibraah akaona si kesi, maisha yenyewe ndo haya. Maisha yenyewe ndo haya, alafu mtoto kamuelewa na mtoto anaishi Ubelgiji ni Ulaya na anafanya kazi kwenye ndege. Kwa hiyo mipango inasemekana baada ya hii harusi, yani kwamba mpango, kwa nini hii harusi ni kwamba ni kwa ajili ya kumwezesha Ibraah kwenda kuishi Ulaya, nchi za wenzetu, ili iweze kwenda kuishi kwa amani kabisa. Wanachofanya wengi ni kufunga ndoa, kwamba unatakiwa usubmit faili la ndoa, yani certificate, ile wedding certificate, kwamba cheti cha ndoa ni kigezo kikubwa sana na wanaheshimu sana kwamba huyu mtu ameoa, na kama unayemuoa anaishi kule, basi ni kitu rahisi zaidi, kwa sababu anajua kabisa kwamba huyu mtu ni mwanandoa na aliyemuoa anaishi huku. Kwa hiyo hicho kitu kitamfanya kupata visa na kupata hata green card na vitu vingine kama ni uraia kwa urahisi zaidi. Kwa hiyo hizo process zote zinafanyika, Ibraah anabidi afuate tu, kwa sababu inasemekana kwamba amemlilia mpenzi wake kwamba hana hela. Hana hela. Kwa hiyo tunaona hapa ndio maana ikasemekana kwamba mke wake akaona si tabu, kwa nini uhangaike ukiwa Bongo, tunaweza tukafanya kitu, wewe ni msanii, unaweza kuwa huku ukafanya mambo yako. Kwa hiyo ndio video ambazo zinasambaa ambapo tunaona kwa namna moja ama nyingine tunaona video zikimuonyesha akiwa karibu na mwanamke huyo, bado hajapata jina lake. Maoni ya mashabiki wamekuja hapa kucomment, kafunga ndoa na mke, mbona sikuelewi, hata dharau utakubali tu, tena utaongea Kirundi. Bora alikuwepo Mr Pimbi tusingeona kabisa. Wedogo na wengi wenzako wanao weka mdomo tu, unasema Mr Pimbi you have to talk about this. Au huyu kipindi kile ilivyosema nataka pesa ya kuchangia kumpa yule Makoni, ndio yeye amekuja kuoa nini? Yes. Kwa hiyo tunaona ndo hivyo jinsi ambavyo jinsi alivyopendeza na vitu kama hivyo ni kitu ambacho wengi wanajaribu kukitolea maoni, lakini pia kingine ni kwamba Katika peji yake ya Ibraah Instagram hajaposti chochote kuhusiana na hili jambo. Hajaposti chochote kuhusiana na hili jambo, kuhusiana na hii harusi hajaposti kitu chochote kile. Yaani yeye amekaa kimya kabisa na wala yeye anaposti tu kazi zake, watu wakiwa wanafanya challenge za kazi zake, ndio kitu ambacho tunakiona. Lakini nikihama kwa Mr Pimbi, nikienda kwa Juma Lokole, kwa hapa nakuja kuona video ikimuonyesha Ibraah akiwa anacheza akitikisa mabega, na tunaona anasema makubwa wa BURUNDI mtaniwa na DM zenu. Kwa hiyo tunaona hapa kuna video zimeani kabisa, lakini pia hii inasemekana kwamba hakuna ndugu, kinachosemekana ni kwamba hakuna ndugu yote ambaye aliweza kuambatana kabisa na Ibraah. Kwa maana yake ni kwamba yeye alienda mwenyewe, alienda mwenyewe pasipo mtu escort ya mtu yoyote. Maana yake alitaka kitu hiki kiwe siri na wala hataki mtu mwingine pengine labda afahamu anaenda kufanya nini. Kwa hiyo kuvuja kwa hizi video watu kwa kweli wanapambana sana, kwa sababu tunaona kwa mfano kama Mr Pimbi amekuwa mtu wa kwanza kuposti, amekuja Juma Lokole. Tunaona hapa kuna video ambayo ikionyesha akiwa katika ukumbi, inaonekana ni mtu ambaye kwa namna moja ama nyingine alikuwa anaposti na watu wanaonekana kabisa kwamba wanacheza. Of course ilikuwa ni sherehe ambayo kiukweli watu wengi wanaonekana kufurahia, na tunaona yeye pamoja na jamaa yake pembeni pale wamekuwa wakiangalia kinachoendelea, na inaonekana alikuwa amechukua video, alikuwa amekaa huko nyuma. Kwa hiyo tunajua kwenye sherehe watu wanakuwaga na ruhusa ya kufanya chochote wanachotaka kufanya kwa ajili tu ya kuweza kuhakikisha kabisa kwamba wanapata lile tukio vizuri kabisa. Tunaona anasema hakuna msanii alienda kumsindikiza. Unajua tulitegemea tuone labda angesindikiza pengine labda na msanii mwenzake, mfano Harmonize ama Fanny Vanilla au wengine, lakini tunaona haikuwa hivyo. Tunaona anapambana sana kwa ajili ya kuhakikisha kabisa kwamba mambo yanakuwa fresh. Lakini pia kingine ni kwamba hii itakuwa ni pengine ndo exclusive ambayo kiukweli ina trend kwenye mitandao ya kijamii, na naomba unishushie maoni yako kwa sababu uniambie, je, katika hii harusi unavyoona wewe Ibraah ameoa ama ameolewa? Wengi wanasema ameolewa kwa sababu hakuna gharama ambayo ameitoa. Tunatamani kujua kwamba ni kitu gani ambacho Ibraah pengine katika hili amekosea, kwa sababu ukiangalia alitoka kwenye lebo ya Kondegang ameamua kujitegemea, lakini pia ameona sasa mambo yasiyo mengi aweze kujiinua kwa staili nyingine. Sina mengi, dondosha maoni yako, karibu sana, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe.